Sema je, ni sahihi ama sio sahihi kuazima kitu kwa mtu?
Njoo basi uniazime hata bana Mushi. Hem, nige basi gari lako mimi nifanyaje? Niende kesho kwenye shughuli, afu then nitafanyaje? Sio unazima afu unazunguka pale unaanza kutafutana kama ugomvi.
Mtaro.
Wewe rafiki yangu vipi mbona urudishii?
Alafu hakuna mwanamke ambaye anaenda anagongea.
Sawa.
Mimi naona ni kawaida kwa sababu tunashuhudia kuazimana sio nguo tu.
Yes.
Watu wanazimana hadi masufuria.
Kuta mtu sio kitu chake, anapewa alafu anakuja kujigamba.
Sasa ila pale ofisini kwako hujawahi kumwazima mtu kitu chochote.
Sina kumbukumbu.
Yaani toka nje ya ofisi. Hamna za kuazima.
Ah, hadi mawigi nyewe mnazimana.
Hatuazimanagi.
Na ukipitia kwenye vipodozi pale.
Na sio mawigi tu. Vipojozi.
Okay, bwana. Kuna watu wanaishi lakini kuna watu wanaishilia. Je, sisi tunaishi au tunaishilia?
Mimi naishi.
Wewe unaishi. Na wale wanaoishilia eti Mushi, kuna wale watu ambao wanaishilia.
Sijui wewe.
Unawafahamu?
Hao wapo, ila mimi naona naishi.
Wewe unaishi. Unajua kuna watu wana maisha mazuri, alafu kuna wale watu ambao wanajiona sisi maisha yetu kwa yamepinda pinda hivi, tunaishi kama tunaishilia, hatuishi.
Sahihi, maisha ni kama vidole.
Kuna au wanasemea wazee, wazee ndio wanaishi kama wanaishiria.
Hamna, kuna vijana ila maisha ni kama vidole, hatuwezi fanana wala hatuwezi lingana.
Kuna kimepanda kimeshuka nini.
Ndio hivyo, ndio mfumo wa maisha pia ulivyo. Yeah.
Sawa kabisa. Bana, hii ni Tea Talk ya FGA TV. Karibu sana mtazamaji popote ulipo pale. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa yale yote ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Na mada yetu ya leo inasema, je, ni sahihi kuazima kitu ili kuonyesha umaridadi aidha kwa watu ama kwa mtu yeyote yule? Tuko hapa kwa ajili ya kukudadavulia vizuri kabisa undani wa mada hii. Mimi ni Godlisten Michael, lakini niko na
Priska Bonaventure.
Joakim Zeno Mushi.
Joakim Zeno Mushi. Huyu ni baba mwenye nyumba lakini hataki kuisema, kila siku namkumbusha. Sasa tunataka tuangalie kwenye swala zima la kuazima vitu.
Madeni mengi.
Inaweza ikawa ni nguo, hela au inaweza ikawa ni chochote kile. Nyinyi mnaona kuna usahihi?
Kwenye upande wa hela kuna usahihi.
Kivipi?
Sasa mimi kama nimepata shida na kuazima hela najua itairudisha.
Inategemeana. Mwisho unajua kuna mtu anaazima hela, yani hataki kufanya kazi, anaazima hela.
Kwenye hela mimi naweza ngaungana na Priska hapa.
Sasa
Kwenye hela kwa sababu mtu aone. Yaani kikwazima wewe Godlisten shilingi 10,000, dio hatojua wala kiepo hatojua. Ila nikiazima t-shirt lako.
Sasa kama yanafanana.
mtu atajua.
Hapana, hapana, nguo ya mtu ni ya mtu tu.
Unajua nguo zinafanana fanana.
Mimi nikutolee mfano. Kuna rafiki yangu alishaibiwaga ghetto. Nikisema ghetto nadhani watu wanakuwa wanafahamu ni vile vyumba ambavyo wanaishi washikaji tu ambao bado wanajitafuta.
Vile vyumba.
Alikuwa kaanika viwalo vyake, anasubiria vikauke, ulambe.
Yes.
Kutoka nje anakuta kamba nyeupe. Ila zikapita kama wiki, yuko kijiweni, kijiwe cha bodaboda.
Yes.
Ghafla akaja dogo kavaa prova lake ambalo alikuwa kalianika.
Lile lile.
Yeah, kama masiara tu akamwambia dogo hiyo nguo ya kwangu. Ah, nguo sio ya kwako brother, sio na nini. Ah, sasa ikabidi na mchizi naye afanyaje? Achange. Akamwambia bana mimi nilianuliwa karibia belo zima. Wewe utanionyesha nguo zangu ziko wapi? Kweli dogo kufinywa finywa pale akasema bana hizi nguo mimi kanipa mtu fulani. Na kweli kuja kuchunguza ni watu walienda wakapiga zile nguo. Kwa hiyo yani nguo ni kitu ambacho huwezi kumuibia mtu, labda uibe afu uame.
Uame.
Yeah.
Sawa, basi tuendelee kwenye mada yetu ambayo inasema je, ni sahihi ama sio sahihi kuazima kitu kwa mtu. Tumeanza na swala la nguo.
Mimi naona sio sahihi kwa sababu najua.
Mimi naona sahihi.
Hapa kuna sahihi na hapa sio sahihi.
Kwa sababu gani najua?
Wewe unasema kwa sababu.
Yes. Mimi nitasema sio sahihi kwa sababu najua sasa hivi kuna magonjwa pia ya ngozi. Sasa Mushi anapotoka hapa anakuja kuazima nguo Godlisten.
Yes.
Wewe una matatizo yako ya ngozi, umenielewa? Vile anapovaa ile nguo anapata matatizo, umenielewa? Na hiyo tabia ipo sana kwa watoto wa kiume kwamba sisi hatunaga hizo tabia
Sio wa kike.
Ah.
kwamba
Nyadi mawigi, mtu ana mapunya
Naona
sio sisi,
unazima wigi lake.
anataka atupondee.
ngoja nikwambie, sisi hatuazimani mawigi kwa sababu lile wigi anashona.
Ah, mimi naongea ukweli. Yapo ya kuvaa, achana na kushona, yapo ya kuvaa kama kofia.
Bwana Mushi unanibishia mimi, wewe una wigi.
Mimi nishaona mwanamke kapanda kwenye pikipiki kashikilia kichwa hivi, ngajua kichwa kinamuuma, kumbe ni wigi lisipeperuke.
Kisitoke.
Sijui unanielewa?
Unaona sasa? Kwa hiyo pia mtu unakuwa haujitumi ile kusema nitafute na mimi cha kwangu. Umenielewa? Najua tu nikienda kwa fulani ataniazima, nitatinga.
Vipi kama ni emergency sasa?
Yaani inabidi ujiandae muda wote huko vitani, ikatokea emergency kama kuna event, umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa uwe una nguo, usiwaze kwenda kuazima hata usafiri.
Kwa mfano ikatokea shughuli wanataka wasichana mvae chini dark blue, alafu juu mvae t-shirt white na chini kwenye viatu mvae viatu vyeupe.
Okay.
Alafu wewe huna na kesho ndo siku ya tukio.
Kitu ambacho nikujuze kwamba sisi wanawake kuna rangi ambazo tunazingatia sana kwenye mavazi yetu.
Inakuwaje?
Tuna white, tuna blue, tuna black. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye anaenda anagongea.
Sasa ndio hiyo nimekwambia kuna emergency.
Alafu sisi vitu vyetu vinapatikana kwa wepesi zaidi kuliko nyinyi wanaume, umeelewa? Kwa hiyo swala la kuazima kwenye swala la nguo kwa sasa hivi hamna mwanamke anayemwazima mwenzake.
Kwa hiyo unataka umpondee Mushi. Mushi
Naam, naam, naam.
Mushi,
inaonekana nyie kwa upande wenu.
mimi na mfano mmoja.
Yani
Kuna huyo kaka, yeye maisha yake ni ya kawaida tu, lakini alibahatika kumpata mwanamke ambaye kidogo, yes, na alikuwa anampenda. Ikabidi haazime kuanzia nguo mpaka usafiri. Usafiri wenyewe alikuwa anazima bodaboda, yani ile azunguke nayo, anajua namtoa pale nampeleka pale. Uwezo wa gari anaonekana kabisa hana. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anazima vile ndani ya wiki. Umeona? Baada ya kumpata yule dada, hana nguo wala hana usafiri.
Kwa hiyo yeye alikuwa hana nguo tuseme.
Unaendaje kuazima kwa mtu ili kwa ajili ya kumpata mwanamke?
sema kwa mimi naona ni sahihi kuazima vitu ili mradi kikusaidia ama kikutimizie kile ambacho kwa muda ule ni kwa sababu sasa hivi kila kitu kimekuwa kigumu na maisha hatufanani.
Kwa muktadha fulani. Yes.
Wewe una 100, mimi na 200, yule ana 300. Kwa hiyo unakutana labda kwa mfano tutolee tu mfano, unakutana na mtoto mzuri, wewe unakaa labda tufanye maili 2, yeye anakaa Kisasa. Huna usafiri, unafanyaje? Nina rafiki yangu bana, mimi anaitwa Apostle, ana usafiri. Kwa nini simwazime Apostle usafiri wake nikaenda chapo?
Bodaboda sawa, nitajua deiwaka.
Utajua deiwaka, basi ndo ya hata
Bodaboda sawa.
Manguo.
magari pia. Kwani hamna magari ambayo tunaweza tukaazimana?
Sasa unachukua, unaendaje kuazima gari Mushi?
Na azima ili nifike sehemu husika kwa wakati. Sijui unanielewa? Ndio maana nimekutolea mfano, wewe unaishi Dar es Salaam, mimi naishi Dodoma. Kuna kikao natakiwa mimi labda nikufuate wewe Dar es Salaam. Nitakujaje kwa mguu?
Ukazima.
Hiyo ndo kama emergency tunaongelea.
Yaani lazima kwa emergency. Sijui unanielewa?
Ndo tunarudi pale pale.
Nguo zangu chafu, kesho kuna sherehe.
Au Mushi, kuna kuazima na kwenda kukodisha. Unajua kuna hizo nguo nyewe, nguo za kiume kama suti hivi, mtu anakodisha afu atarudisha, na kuna kuazima
Sasa mimi yule mwenye umesikia? Yule ambaye anauza zile suti mimi ni rafiki yangu. Naenda kumwazima suti yake.
pale unakodisha.
Akukodisha ni lazima umlipe.
Na kwenye masherehe wenzetu kule kwenye maharusi wanakodi suti, wanakodi mashela.
Wengi, wengi, wengi.
Vipi sasa wale wanakuwa wafikiri kwamba kunakuwa kuna magonjwa ya ngozi?
Kwanza unatakiwa kuelewa kwamba suti zina mashine yake ya kufulia na pia wanakuwa na ile sabuni kwa ajili ya kufulia zile nguo.
Kwani Mushi wewe ukienda kumwazima mshikaji wako anakuwa hajafua?
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
Amefua na mimi nafua tena. Alafu naoga kabla kuivaa ile nguo.
Nisikilize. Unajua wewe unatumia mkono alafu unatumia sabuni hizi za kwa mangi. Kule kuna zile mashine ambazo zinafuliwa suti na kuna sabuni. It means kwamba hata bakteria wanakuwa hawapo.
Sio kule mimi nadhani kitu ambacho kinaongezeka labda sabuni inukie vizuri kwenye nguo. Ama kwa sababu
Hapana, hapana.
Sahihi, sahihi.
tukiangalia, kwani wewe mikono ina tofauti gani na dry clean ile ya kufulia, mashine ya kufulia?
Ngoja kwanza nikatishe. Mushi, mimi hapa mimi napenda sana nguo za mtumba. Alafu mimi ni kama wale ndugu zangu wa huku Wasukuma. Yaani kwamba ananunua anavaa hapo hapo.
Anavaa.
Sijui unanielewa.
Haina haja ya kufua.
Haina haja ya kufua. Kwa hiyo kama mimi magonjwa ya ngozi sijui nini na nini, ningeshapataga zamani.
Ungeshapata ya kutosha.
Sijui unanielewa.
Lakini ile nguo ya mtumba si wanaweka dawa zile mpaka zinanukia vile, si dawa?
Sasa zile dawa unajua ina athari gani? Kwa sababu kuna mwingine akivaa nguo ya mtumba bila kufua lazima awashwe, mara atoke mapele.
Mafua, yes.
Yes.
Ila mimi nimekulia kwenye maisha ya nguo za mtumba. Na mimi kila nikinunua sifui, navaa kwanza ndio nije
Yes. Unavaa hivyo hivyo.
Alafu mimi siwezi nikakushangaa kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume.
nifue.
Ila kwa
Sasa mtoto wa kiume wapo,
Siwezi,
mtoto wa kike,
watoto wa kiume.
sisi watoto wa kike hatuwezi kufanya hivyo. Kanua nguo ukavaa hapo hapo,
Wapo, wapo, wapo.
ngoja ngoja.
huwezi.
Kwa mfano sikia, anasema mtoto wa kike hawezi kufanya kitu kama hicho.
Mtu anazima kijola leo anavaa bila kukifua.
Kwani Priska ukienda dukani kununua nguo, si una testi?
Sasa pale stress kwa natembea nao barabarani watu
Kwani usitesi ushavaa?
Sasa ukitesti si umevaa? Si umevaa?
ile ni kwa muda mchache, unasikia? Ngoja nikwambie, Mushi anaweza kukaa nayo hata wiki mbili. Umeelewa?
Ya, sahihi, hata wiki chache, wiki
Yes. Mimi pale
Yes, yes.
mbili chache.
najaribisha, alafu najaribisha mwenzio nakuwa na nguo ndani.
Lakini ukijaribisha unaweza uka bacteria wakaingia kwenye ngozi.
Nakuwa na nguo nyingine lakini mimi sijaribishi vile vile.
Sahihi, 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 sahihi. Sahihi.
Umeona?
Kwamba unataka uniambie juu ya juu, nguo ya juu kwa juu.
Ila pointi yangu mimi ni nini? Kwamba kuazima kitu sio kwamba yani sijui tuseme kwamba mnaposema kwamba kuficha sio vibaya.
Ni vibaya.
Yani short sio vibaya, ila azima basi isiwe, yani isiwe kama ya moja kwa moja. Yani kama una sherehe kesho, njoo basi uniazime hata bana Mushi. Hem nige basi gari lako mimi nifanyaje? Niende kesho kwenye shughuli, afu then nitafanyaje? Sio unazima afu unazunguka pale unaanza kutafutana kama ugomvi.
Mtaro.
Wewe rafiki yangu vipi mbona urudishii?
Alafu kitu kingine Mushi, unajua bwana wewe, sisi tunasemea kuhusu hizi sherehe.
Naam.
Lakini kuna mwingine ni tabia yake mtaani. Mushi, hilo t-shirt lako umeona?
Wapo.
Umelivaa kila mtu anajua kwamba huyu ni Mushi, Mushi, Mushi. Sasa wewe ukaja kumwazima naye unatamba nalo pale pale mtaani.
Sema sasa hivi kuna zile nguo za special.
Ndio maana mwanzoni nilikwambia Mushi.
Yaani nguo za special, yaani mtaani mnakuwa kama timu. Yule analo, yule analo.
Mushi, Mushi, ndio maana nilikwambia hivi nguo zinafanana.
Ndio maana napenda nguo za mtumba.
Sasa hizi za mtumba hizi.
Sahihi. Sahihi.
Yaani unaweza ukavaa wewe ukashangaa leo kesho mkutana na Diu naye kavaa
Za special, za
Yes,
hivyo hivyo.
dukani,
special.
Unakuta naye kavaa hivyo hivyo.
yaani nyingi.
Kwa hiyo usiseme kama ni ya fulani.
Sahihi, sahihi. Sahihi.
Sasa mimi sijai kumuona nao Mushi.
Alafu kesho nimemuona Mushi afu t-shirt unavaa wewe, alafu sio mpya sasa.
Hata sinategemea.
Ikitokea siku moja tumekuja kazini hapa, mimi nimevaa t-shirt labda nyeusi na Mushi amevaa nyeusi ambazo zinafanana.
Achana na masuala ya kazini. Mimi nasemea mtaani kwetu tunakoishi watu na tabia kuazimana.
Asema mimi naona ni kawaida kwa sababu tunashuhudia kuazimana sio nguo tu.
Sawa. Yes.
Watu wanazimana hadi masufuria, watu wanazimana majiko, watu wanazimana chumvi.
Chumvi humo ndani.
Kwa hiyo yaani mimi sioni kama kuna ubaya.
Yaani Mushi kwa swala la kuazimana kuhusu vyombo sijui nini, sisi hiyo ni kawaida.
Sasa ndo tunakuja hapo
Sasa kwenye
Tunasemea kuazimu wanaume.
hapo, ndo tunakuja hapo hapo.
ukawaida
Leo kaazima sufuria,
Ehe.
kesho
kesho atakuja akakiona sijui una wigi lako zuri bana, please tem niazime bana wigi, utamwazima wigi kesho.
niazime.
Yaani mazoea.
Hatuazimani sisi.
Kwa nini?
Sisi tunanunua kwa sababu vitu vyetu sisi ni cheap.
Yupo mtu ambaye hana hiyo hela kununua hicho kitu, anafanyaje?
Sawa.
Au unamsaidiaje?
Tuongelee kwenye maisha yetu sisi ya kuungaunga. Sisi watoto ambao tumekulia katika maisha yetu ya kuungaunga, Tunafanyaje?
Yaani sahihi, sahihi, sahihi. Yaani utafanyaje? Priska, wewe huna chumvi, utakula mboga bila chumvi?
Chumvi sawa, nitaomba kwa jirani yangu. Ushasema chumvi.
Umeona, ukiazima chumvi basi unaweza ukazima na kingine.
Kesho utaomba moto, kesho utaomba kijiko, utasema nina mgeni, sina kijiko.
Sahihi, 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 sahihi. Kwa hiyo yani kuazimana.
Chumvi, ngoja, chumvi ni sawa. Unajua chumvi huwezi ukaifananisha na ile nakitumia sio lazima kile naomba, ina maana
Kwa nini chumvi iwe sawa afu nguo isiwe sawa?
Kwani nguo
Kwani nguo huwezi kuomba?
nakitumia
uombi?
Nguo huwezi kuomba.
sasa unaomba ya kwako, ile unamwazima mwenzio.
Chumvi ya kwako, chumvi ya kwako.
Nguo unamwazima Mushi.
Sawa bana, sawa bana. Mada ya leo nimefurahi sana kwa sababu kuazima kitu inafanya mtu kuonekana maridadi. Yaani kitu kinaweza, kwa mfano hichi kikombe kinaweza kikawa sio chako.
Sahihi.
Kikombe ni changu, lakini mtazamaji ambaye anakutazama pale anaona kabisa hichi kikombe ni cha nani? Kwa sababu kimekaa kwa Priska, anaona ni cha Priska. Kinaonyesha umaridadi kabisa. Priska ana kikombe chake kizuri, lakini sio cha Priska. Kwa hiyo tunarudi kwenye mada yetu.
Changu, yes.
Sisi tunakubali ni sahihi, sio sahihi?
Mimi ni sahihi.
Pale sahihi. Priska.
Mimi sio sahihi bana.
Huwezi sema sio sahihi wakati unaishi na watu ambao hawajakamilika.
Akati na yeye usikute anafanya vitu kama hivyo.
Unajua kuna kuazima na kuomba kupewa moja kwa moja.
Yaani ukiomba kuna mawili, upewe ama
Umeelewa? Ehe. Ehe. Au sipewe.
Au unyimwe.
usipewe.
Sawa.
Ukipewa basi hiyo ni kiroho safi.
Na utarudisha.
Sijui unaelewa? Na sasa makubaliano kwamba urudishe, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kwambia chukua tu.
Au chukua tu.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuazimika havionekani. Na kuna vile vitu mtu unaazima vinaonekana na mtu anakujua kabisa huyu ameazima. Umeona eh? Kwa hiyo kusema eti chumvi, sufuria, sijui nini, pesa,
Kwa hiyo Priska, tukubaliane kwanza kuwazima ni sahihi. Alafu uje tuingize mada yako vile ambavyo vionekani ndio sahihi.
Wewe kubaliana tu na mimi, kuazima ni sahihi.
sio sahihi, sio sahihi. Alafu unajua nini?
Yaani ubaya uko wapi?
Ngoja nikwambie, unajua mimi nimesemea kwa mfano, umeelewa?
Yeah.
Mimi vitu ambavyo sisemi kwamba ni sahihi, sio sahihi, lakini kuna kuomba. Umenielewa?
Lakini kwenye kwani unajua ile kuomba ndio kunapoenda kwenye kuwazima.
Ndio huko huko kuazima. Yeah.
Ha?
Inategemea na kuwazima.
Yaani ubaya uko vipi? Ubaya uko vipi? Yaani kwamba mtu unaazima kitu au sio?
Yes.
Unaweza kumwazima Mr. Kiepo basikeli yake. Sasa wewe ukienda mtaani, hii basikeli ya kwangu, sijui unaelewa hicho, unaanza kutamba, sijui unaelewa.
Lazima ukifika pale kwanza yes.
Kwa hiyo hilo ni kosa. Ila kuazima kitu alafu ukafanya tu kwa matumizi ambayo ni sahihi, hilo sio kosa.
Ni sahihi.
Kosa ni ile umeazima gari la mtu alafu ukaenda kuanza kutamba, oh, hii gari langu sijui na nini.
Na hiyo ipo kwa baadhi ya vijana asilimia kubwa, kwa sababu unakuta mtu sio kitu chake anapewa, alafu anakuja kujigamba, anajigamba.
Vijana, yaani karibia wote, karibia wote. Sasa hii anaanza kutamba ni kwamba hey, bana.
Na akija kujitamba kuonyesha ule umaridadi wakati hana umaridadi wowote,
Ambaye sio chake.
Sasa hilo ndo kosa.
jamii inaamini kwamba ni mtu wa hadhi fulani.
Sahihi, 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 sahihi.
Siku akipolwa anaonekana ni kama wao.
Sahihi. Yaani hilo
Kwa hiyo inakuta inamshushia hadhi katika jamii.
Kwa hiyo sio sahihi, sio sahihi.
sahihi. Ni sahihi, yani itakuadhalilisha kivipi?
Kwa sababu inakuwa kuna muda itakuwa dhalilisha mbele za watu.
Kwamba ukianza, kwa mfano mimi nikiazima gari kwako au nikimwazima Rose gari lake, afu nikalitumia tu pasipo mtu kujua kwamba nimeazima gari au mimi sijui yani nisijitangaze kwamba ile gari sijui nani, mtu anaweza akajua.
Unaweza usijitangaze wewe, lakini mimi ulio ni lazima umenicheleweshea mpaka nikufuate.
Sasa hilo ni kosa.
Sasa
Lazima niseme kwa fulani, niseme kwa fulani.
Yaani swala la kunipa mimi, swala la kunipa na mimi swala la kukurudishia, hilo ni lingine.
ni hivyo ni vitu vingine kabisa.
Sijui unaelewa. Yaani issue ni ile kwamba umeniazima, sawa, nimeenda nimerudisha. Kwa sababu inakuwa vipi? Wewe unaweza ukaniazima gari lako Priska. Mimi nikaenda sehemu husika na wewe ulikuwa na mipango yako, nikwambia tu bana mimi hapa lisali moja nitakuwa nishafanyaje? Nisharudi.
Nishafika.
Sijui unanielewa. Alafu ile lisali moja wewe mwenyewe uko na ratiba zako.
Ndio.
Naambia bana usichelewe. Alafu sasa ile lisali moja likapitiliza. Wewe ukianza kunitafuta mimi, hutonitafuta bana ile bana Moshi, gari langu. Lazima utaanza oh hali. Kwa hiyo lazima hata mtu ataanza kuona mimi
Oa vipi? Kwa sababu ni cha kwako.
Huoni kwamba nitakudhalilisha?
utanizalilisha mimi sipo hapo.
Sasa huko nishia kusema kwa watu niliokuwa nao.
Kwa hata nikirudi fresh, kwani ubaya kwa sababu nimefanya mambo yangu, nimefanya mambo yangu.
Kwa hiyo sio sahihi, inakudhalilisha wewe.
Sikia, nimefanya mambo yangu yameenda.
Unajua.
Kwa hiyo hata ukiongea binadamu nadhani unajua. Yaani wamezaliwa, mtu anazaliwa anafanyaje?
Anaongea. Kwa hiyo kuongea ni kawaida. Mimi siwezi, yani mimi hapa na kuazima wewe kitu sitoangalia jamii itafanyaje, itanichukuliaje.
Itachukuliaje?
Ili mradi wewe unirudishie kitu changu kukiwa hivyo.
Kikiwa salama.
Mwisho na kuna wengine unakuta anazima kitu mpaka anajisahau. Anajisahau kama si cha
Sasa ndo hao
Sasa
kwake.
ndo wanafanya sisi tusiazime hata magari rafiki yangu.
Ehe, kwa hiyo naona kwamba ile inakuja baadaye inamdhalilisha, umenielewa?
kwa hiyo hapo Priska tunakubaliana ni sahihi.
Sio sahihi.
Wewe Priska, mimi nataka nione mfano mdogo samahani, nataka nione Priska, wewe mfanya kazi. Sijui unafanya kazi ofisi gani. Ina maana pale ofisini wewe haunaga kitu labda unamwazima mtu.
Ushasema ofisini tunazimana.
Tunarudi pale pale. Wewe ofisi unaofanya kazi mimi siijui.
Umeazima hujaazima?
Umemwazima. Kwa mfano ngoja.
Umeazima hujaazima?
Na mwazima kitu cha ofisi, si mwazimi kitu chake binafsi.
Aha. Kichwa kichwa sawa.
Ni kitu cha ofisi, sijui unaelewa
Inaweza sawa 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 sawa.
Ila sikia, si anaazima, yani kwamba si any point ni nini?
ehe.
Anaazima au haazimi?
Ni sawa, lazima ni kitu cha ofisi na kirudisha.
Sio kitu cha ofisi, msikilize, nisikilize.
Nafanyia kazi ya ofisi, lakini tunasemea kwa maisha yetu sisi wenyewe binafsi.
Sawa Priska, sawa, narudia tena. Sijui unafanya kazi ofisi gani.
Aha.
Ila pale ofisini kwako hujawahi kumwazima mtu kitu chochote.
Sina kumbukumbu.
Yaani toka nje ya ofisi. Usiseme kitu ambacho kinapatikana ndani ya ofisi.
Yani sijui unanielewa Priska.
Hata
Yaani kuazima sio vibaya, ila azima tumia afu rudisha kwa wakati. Sijui unanielewa.
Sawa, na yule ambaye unakuta mtu ameazima kitu afu anachelewa kurudisha, inakuja inamdhalilisha pale.
Hao ndo wanasababisha sisi tunyimwe hata magari.
Yes, kwa hiyo mimi naona kwamba sio sawa, ni bora tu usiazime, tafuta cha kwako.
Kama huna muda huo unafanyaje?
Unafanyaje?
Acha.
Priska, umepigiwa simu hapa.
Tunarudi kwenye emergency.
Priska, kuna 1 2 3 unatakiwa uwahi labda wapi?
Mhm.
Kondoa.
Mm.
Huna hela.
Mhm.
Unafanyaje? Na issue ya maana, kuna mchongo wa maana unatakiwa uende, unafanyaje?
Wewe unajuaje kama sina hela?
Kwa mfano.
Kwa mfano, hela unazo. Wewe unazo.
Sasa
Hela unazo. Ila kwa mfano umetokea simu.
Yaani sisi wanawake tunakuwa tuna budget.
Priska, njoo Mwanza sasa hivi kuna mchongo. Narudia tena, ngoja, ngoja, narudia tena.
Budget inatoka wapi?
Hiyo imetokea emergency hapa tu, umepigiwa simu. Priska, njoo Kigoma kuna mchongo.
Ehe.
Huna hela, unafanyaje?
Yes.
Hela mimi nitakuwa nayo.
Huna sasa, kwa mfano huna.
Haya bana, haya.
Hela nayo, usiseme sina hela
Hela anazo,
Basi
nayo.
hela anazo, hela anazo.
ngoja kapata kazi. Hiyo kazi unatakiwa una uniform, labda una koti jeusi, uwe sijui una penseli zile sketi zenu, una shifoni.
Yes.
Huna hivyo vitu, ila kuna shoga yako anavyo. Je, utaenda kuwazima au utaenda kuwazima?
Kwanza nishajua kwamba naenda kufanya kazi. Lazima nitakuwa nimeandaa mavazi ya kazi.
I say huyu ni mbishi sana. Ila unaona katika watu ambao wanaonekana wanaazima sana ni huyu tu.
Huyu ni hapa ndani.
Sawa ndio, lakini
Halo.
Sawa bana.
hiyo kwa sisi watoto wa kike hatunaga za kuazima.
Halo, hadi mawigi nyewe mnaazimana.
Na hamna za kuazima.
Hatuazimanagi.
Na ukipitia kwenye vipodozi pale
Na sio mawigi tu. Vipojozi.
Sawa bana Mushi.
Sahi, sahi Godi, sahi, sahi. Yeah.
Naona Priska amefurahi sana.
Alikuwa kanuna, alikuwa kanuna.
Amebidi acheke. Ni vipodozi sio vipojozi.
Ehe.
Sawa bana. Priska, unaweza ukawa unakaa wewe na ndugu yako
Yeah.
Yes.
ama rafiki yako unaweza ukaa naye.
Yeah.
Unapaka mafuta yako yamekuishia. Huwezi kumwazima?
Sio na mwazima, natumia kwa sababu sisi tunakaa wote. Tunashare. Alafu kitu kingine unatakiwa kujua kwamba anachokitumia yeye sio nitakitumia mimi. Kwa hiyo kila mtu anatumia.
Lakini pale utakuwa umeazima.
Siwezi kuazima kwa sababu tofauti tunavyotumia.
Sawa bana, haya ni maneno ya Priska, anasema kuazima sio sahihi wala sio vizuri. Lakini Mushi hapa anakuambia kuazima ni sahihi ingawa tu kama utafanya mlivyokubaliana na mtu ambaye umemwazima. Hii ni Tea Talk bana. Mada ya leo ilikuwa ni nzuri sana, kila mmoja naona anatabasamu. Mushi pale anatabasamu nzuri kabisa. Bila kumsahau Priska anatabasamu nzuri nzuri nzuri.
Yes.
Usiache kutoa comment yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Sisi nao tutasoma, tutajua na wewe una mtazamo gani. Je, ni sahihi kuazima ama sio sahihi? Maana inavyosemekana vijana wa sasa hivi ndio maarufu sana kwa kuazima.
Yes, sana sana.
Sahi, sahi.
Hii ni Tea Talk na mimi ni Godlisten Michael.
Ulikuwa na Priska Bonaventure.
Joakim Mushi.
Na nyuma ya kamera yupo Salum Dim. Tukutane wakati mwingine.